Nimesimama leo hapa mbele kwa furaha kubwa isiyoelezeka, nikiwa kama mzazi wa Ally, lakini pia kuwasilisha watoto wengine pamoja na wazazi wote wanaoishi na magonjwa adimu nchini. Kama tunavyojua, kwa muda mrefu walisahaulika, hawakuwahi kujumuishwa katika sera yoyote nchini na katika mwongozo wowote. Kwa hiyo leo ni jambo la kihistoria Tanzania, ni jambo kubwa wizara imetufanyia. Kusema kweli, nadhani kwa Afrika nzima, sidhani kama kuna mwongozo uliowahi kutoka wa elimu maalum kwa tafiti tulizozifanya kama mwongozo huu wa Tanzania. Mgeni rasmi, kidogo nitoe historia fupi ya Ally ya elimu yake ilipoanza. Ally hakuwahi kuhudhuria darasa lolote toka azaliwe. Maisha yake yote alikuwa hospitali, ICU, nyumbani, hapo amemaliza. Lakini kuna siku tulialikwa UDSM, samahani, MUHAS, kulikuwa na graduation ya dadangu. Alipoona watu wamevaa joho na kofia ya graduation, alihoji mno. Time hiyo ana miaka 7. Aliuliza ili na yeye aweze kuvaa anatakiwa afanye nini? Kwa hiyo hapo tukaona sasa ni wakati sahihi, Ally anatakiwa apate mwalimu. Tukamwekea mwalimu kwa mara ya kwanza. Tunashukuru ndani ya mwezi mmoja Ally aliweza kujua kuandika na kusoma kwa Kiswahili na Kiingereza ndani ya mwezi mmoja. Kutokana na hilo tukaona kwamba kwa nini aishie nyumbani, kwa nini asitambulike? Na hapa kwamba sio Ally peke yake, kuna wengine zaidi ya Ally. Ally ni mfano, watoto wangapi wako nyumbani? Ndipo tulipoanza sasa kufuatilia usajili wa Ally na kutambua kwamba mfumo wa elimu Tanzania hautambui mtoto kusoma nyumbani. Ilikuwa kama hujahudhuria shule ndani ya miezi 3 usajili wako unafutwa. Nakumbuka hata niliwahi kwenda kuulizia kuna shule fulani. Nimeenda tu namwambia naomba kumsajili mtoto Ally. Kwa nini yuko nyumbani? Haiwezekani, haijawahi kutokea, sijawahi kuona. Yaani nililia, lakini sikulia kwamba Ally anabaki nyumbani. Nililia kwamba watoto wangapi Tanzania hawapati haki yao ya msingi, ambao kama tunavyoona viongozi wetu wakuu wa nchi kwamba wameweka elimu bure na kila mtoto na haki ya kupata elimu, haijalishi kwa njia gani. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kwamba Ally ameweza kuwa mtoto wa kwanza kabisa kusajiliwa akiwa nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee kabisa namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele katika kutambua hili na watoto wanaoishi na magonjwa adimu. Kupitia katika maadhimisho yetu ya siku ya magonjwa adimu 2021, Mama Samia alitoa maelekezo kwa wizara yako. Alisema kwamba hii fursa anayoipata Ally isiwe kwa Ally peke yake, iwe kwa watoto wengine wote Tanzania ambao hawawezi kuhudhuria shuleni. Kwa kweli na dada yangu dada Margaret alikuwepo na siku ile alipata tunzo kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye magonjwa adimu, kwa sababu kabla hiyo mwaka 2021 tayari Ally alishamsajili kabla kupata hata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alijiongeza na alihakikisha, akaniahidi kabisa kwamba haitokuwa Ally peke yake na watoto wengine watafuatia. Kwa kweli Mama Matonya, wewe na maafisa wako elimu na timu yako nzima, hatuna cha kuwalipa. Tunawashukuru Wizara ya Elimu. Lakini nashukuru sana kwamba mmempatia elimu Ally, na leo ile ndoto ambayo ilikuwa binafsi inaninyima usingizi miaka yote ambayo toka safari tumeanza, kwa kweli leo imetimia. Nahisi nitalala leo baada ya miaka.
Katika rasimu ya sera hiyo ya elimu na mafunzo ya 2014 Toleo la 2023. Kuna mambo yako bayana katika rasimu hiyo, unaweza kuona katika tovuti. Kwa mfano, moja, tamko ni kwamba serikali itaimarisha mfumo wa utambuzi wa mahitaji maalum ya kila mwanafunzi katika ngazi zote za elimu. Kazi ya utambuzi itafanywa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Pili, serikali itahakikisha uwepo wa mazingira wezeshi ya utoaji wa elimu na mafunzo jumuishi katika ngazi zote za elimu. Tatu, lugha ya alama na lugha ya alama mguso na maandishi ya Braille yataimarishwa katika ufundishwaji wake. Na nne, somo la elimu jumuishi na lugha ya alama yatakuwa masomo ya lazima kwa walimu tarajali wote kwenye vyuo vya ualimu ili kila mwalimu aweze kufundisha kwa ufasaha darasani katika shule jumuishi. Madhali tuna promote elimu jumuishi, huwezi kuwa